Wengi mtaani na wana wanalia na wana wanabishana kuhusiana na masuala mbalimbali ya mpira kuhusu vilabu vyao, ni kipi kimefanyika na ni yapi ambayo wanapenda yafanyike. Sasa kwa siku ya leo tutazungumza na wenetu na tutapiga nao story ambao wapo pembezoni mwa stendi hapa katika kijiwe cha bodaboda. Tutapiga nao story kuhusiana na masuala mbalimbali ya mpira. Na siku ya leo tunataka kujua, je, ni vyema vilabu vyetu kutokuwa na makocha wazawa katika mabenchi yao ya ufundi? Ni vyema vilabu vyetu kutokuwa na makocha wazawa katika mabenchi yao ya ufundi? Bwana, tuko nao hapa na watawasikiliza ni kipi ambacho wanacho na maoni yao ni yapi juu ya hichi. Twende tukawasikilize nini watuambia.
Poa mwanangu, niambie.
Kama kaa. Bwana, kumekuwa na changamoto au kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya vilabu vyetu katika masuala mazima ya benchi la ufundi. Sasa kwa siku ya leo tunataka kujua, je, ni vyema vilabu vyetu kutokuwa na makocha wazawa katika mabenchi yao ya ufundi? Ukiangalia baadhi ya vilabu kadha wa kadha, asilimia kubwa makocha au benchi la ufundi, asilimia kubwa unakuta ni wa makocha wa kigeni, lakini makocha wetu wazawa wanapewa nafasi ndogo sana. Hivi unadhani sababu gani hasa ambayo inafanya haya yote yanakuwa hivi?
Kitu cha kwanza vilabu vyetu unakuta kama timu kubwa za Simba na Yanga kwenye mabenchi yao ya ufundi kunakuwa hamna makocha wazawa au hawaamini wazawa, na kikubwa ni kwamba wazawa waaminiwe, wapewe nafasi kubwa, kwa sababu Simba na Yanga ni timu kubwa tayari. Anataka aje mtu ambaye akija moja kwa moja anaenda kumpa kitu. Leo hii uweze kwenda kumchukua mzee kocha wa kizawa aje mwisho wa siku umpe time akwambie labda nisubiri miezi 3 nikupe kitu, haiwezekani. Lakini akitoka kocha kutoka nje, ni Mfaransa amekuja hapa, ni Mreno, ni Mbrazil amekuja hapa, anapewa time. Hapa kocha unakuta anavumiliwa miezi 6, miezi 3, mwisho wa siku ili akupe kile anachokitaka. Uliona makocha wazawa hawaaminiwi kwa sababu uliona kama Juma Mgunda ametoka Coast amekuja Simba, ametoa Simba kwenye hatua mtoano, hatua ya awali, kaingia hatua ya kwanza, kaipeleka Simba group stage, lakini mwisho wa siku Simba alishindwa kumwamini Juma Mgunda, wakabidi wakamtafutia kocha ambaye ni mgeni kutoka nje. Amekuja Robertinho, ametoka Brazil, amecheza Vipers, kaja pale. Leo Robertinho, ukiangalia mpira Mgunda na Robertinho tofauti. Mpira Mgunda ulikuwa ni mzuri kuliko hata Robertinho, japokuwa Robertinho kapata matokeo mazuri kuliko Juma. Hivyo lakini inatokea mwisho wa siku wazawa hawaaminiwi.
Tukipewa nafasi tunajisikia tunajisahau, umeona kitu kama hicho ndio nachokiona.
Anasema wabongo tukipewa nafasi tunajisahau. Hivi unadhani ni kweli makocha wetu hawana uwezo wa kufundisha timu hizi kubwa hususani kama Simba, Yanga na Azam?
Uwezo wanao, lakini pia wakitoka timu ndogo kuja timu kubwa, kinachowaponza zaidi ni pressure. Pressure kubwa ya matokeo. Unajua Simba na Yanga hazihitaji mtu wa kuja kutuambia eti subiri, hapana. Wanataka ukitoka huko unakotoka uje utupe matokeo. Hatuhitaji kitu kingine tofauti kutoka kwako tofauti na matokeo. Wanahitaji matokeo. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Eti wewe si utoke huko unakotoka uje utuambie tu, tupe game time, labda tusubirie, nitengeneze timu, niweze kuunda timu, nitengeneze muunganiko, niweze kupata matokeo. Wao hawajui hicho. Wao wanataka uje moja kwa moja uingie kwenye mfumo wa timu, utupe matokeo, kama ni mataji utupe mataji. Hicho nataka ukiona. Hamna zaidi ya hicho.
Lakini hata hivyo ukitazama upande wa pili, Mgunda alipokuja alitupa matokeo, bado hamwamini Mgunda. Shabiki wa kibongo bado hawaamini uongozi wa klabu kwamba umefanya sahihi kumchagua Mgunda. Kwa hiyo ukisema matokeo tu ndio tija kwamba kocha wazao hawezi, Mgunda alishaonyesha aliweza na akafanikiwa kutupa matokeo na kutupeleka group stage. Sasa mimi nachodhani kitu kinachowatesa viongozi wetu hawaamini, yani wanawaogopa zaidi mashabiki kuliko wanavyoamini makocha wazao. Kitu ambayo mashabiki wanapeleka pressure kubwa kwa uongozi kwa pale wanapokuta labda bado timu ya Yanga na kocha ambaye sio mzani, ni mgeni. Na maana na Simba nao mashabiki wake wanataka kocha awe mgeni asiwe mzawa, ili waamini kwamba yule mgeni anaweza akaletea mafanikio zaidi kuliko yule mzawa. Na pili, hawa wazawa na wao wanapopewa ile nafasi ya
Endelea.
Hii ni kwa ajili tu ya sauti, angalia kamera.
Wewe endelea.
Sawa. Hawa wazawa na wao baadhi wanapopewa ile nafasi huwa wanajisahau. Kwa hiyo wanapojisahau na ile pressure ya mashabiki inawatoa kwenye sababu ukuta alikuwa anapata matokeo vizuri. Kwa kuwa mashabiki huwa wanataka mechi ishinde kila siku kila siku. Na pia shabiki huwa anataka kwenda uwanjani arudi akiwa analia. Nataka tukienda turudi tunacheka kila siku. Sasa endapo ikatokea akapoteza mechi moja au ya pili, tayari kocha mzawa anatoka kwenye rula. Alafu hawezi kukoromeana na wale viongozi wa klabu pale anapotaka mfano kwenye usajili. Kocha mzawa hawezi kuwakoromea au kuwapa masharti magumu viongozi wa vilabu vyetu.
Kwamba namtaka mchezaji huyu huyu huyu, yani haaminiki kwenye usajili. Lakini kocha yule wa kigeni ana kama vile ana amri fulani, anaweza akatoa, mimi namtaka mchezaji yule pale, huyu hapa, na anapewa. Ila mzaa akimtaka hapewi. Kwa sababu gani? Shabiki wenyewe wa kibongo wanaamini mzaa akisajili anakosea, ila mgeni akisajili apatia. Hata akikosea mgeni bado atakuwa ushangaa baba kocha mzawa ni kocha msaidizi ni mzawa, kocha mkuu ni mgeni. Kocha mkuu amempointi fulani, kasajiliwa, amekuja amevurunda. Utashangaa unasikia kocha mzaa yule ambaye ni msaidizi anamloga yule mchezaji au anahujumu timu. Yaani mashabiki wanakimbilia kumzodoa yule kocha msaidizi ambaye ni mzawa, wanasahau yule kocha mkuu ambaye ndio amepewa hiyo kazi. Kwa hiyo wanakuta lawama yote inaangukia kwa kocha ule mzawa ambaye ni msaidizi. Kitu hicho kinapelekea mashabiki, yani makocha wazawa kuogopa kukaa nyuma ya mgongo wa kocha wageni. Kwa hata mtu akisikia kuna kazi Simba alafu naenda kuwa kocha msaidizi, anajua sasa nikivurunda mimi ndaambiwa nauza timu. Kwa hiyo ina maana hata kama ana ubora wake hawezi kuonyesha. Na pili, makocha wale wa kigeni kuna tabia ambao wanayo, hawapendi kuona labda sifa ya yule kocha msaidizi inapanda kupita ile ya kwake. Kwa hiyo hata kama ni ile nafasi ya ushauri, hata uwanjani ukiangalia utaona nafasi ya kuomba ushauri ni ndogo kwake.
Kwa hiyo kwa pointi yako
Hata akifanya kile kitu kizuri, bado wa mashabiki si wazawa ambao ni wabongo hatumwamini kwamba amefanya hiyo. Hata afanya akiwa yuko mwenyewe kama kocha mkuu, kama tuseme kocha mkuu amefukuzwa akapandishwa yeye kuwa kocha mkuu. Akifanya vizuri hata mechi 10 hajafungwa hata moja, bado tutadai kocha wa kigeni wa kutoka nje kwa vilabu hivi vikubwa ambao ni Simba na Yanga. Angalau vilabu vidogo kwa sababu havina pressure ya mashabiki, kule wana survive na maisha yanaenda na wanafanya vizuri kule, lakini hawataonekana sababu vile vilabu havina mashabiki wa kumtangaza. Ila akija kwenye Simba na Yanga akafanya hata vizuri, bado hataonekana kafanya vizuri kwa sababu tu moja, sio mgeni. Mfano hapo wanachukulia hata sio kwa makocha, hata wachezaji. Mchezaji ambaye ni mzawa akafanya vizuri mechi hata 10 mfululizo, mgeni akafanya tukio moja tu kwenye mechi moja, hata akatangazwa mwaka mzima, yaani msimu ule mzima mpaka ukaisha. Yaani kama mpiga tikitaka moja inaweza kai yarudiwa mpaka msimu unaisha. Lakini kuna huyu mzawa yeye kajituma, katoa assist hata 10, kafunga magoli 8, kwake hana maana kwa sababu ni tu kosa ni mzawa. Mfano ukitazama Simba, kuna mtu kama Kibu Denis. Ukitazama anavyoshambuliwa na mashabiki wa Simba, alafu kuja kumtazama hapo hapo pembeni kuna Peter Banda. Hafanyi chochote simu mzima, lakini utakuta shabiki anamkosoa kwa sababu tu nini? Yule ni mgeni, huyu ni mzawa. Kwa hiyo hata makocha wenyewe wanatoka kwenye rula, hata kama anataka, kama mfano kocha mzawa anataka aje awe kocha mkuu wa Simba wa kudumu au wa muda mrefu, hawezi kuwa yule mudu wa kufikia hiyo level, kwa sababu anajua sasa nikipewa nafasi bado siaminiki na wale mashabiki wa hiyo klabu. Kwa hiyo inamuondoa yeye hata kwenye ile muda ya kusema nikaongeze CV yangu, nitoke hatua hii nipande hatua hii. Ni bora nibaki tu kocha msaidizi, CV yangu hiyo kwenye kocha msaidizi, labda iwe ina uwezo kwenye ngazi za chini kwenye vilabu vyao vidogo vidogo huko, ambao hata ikiwa kocha huko sitakuwa na pressure ya mashabiki hapa kuendeshwa sijui nini.
Messi
Kwa hiyo kule matokeo yangu mimi nikipata labda timu isishuke daraja tu sitafukuzwa.
Messi
Lakini nikija huku juu hata nifanye vizuri bado nitaonekana sijafanya vizuri. Kwa hiyo tatizo liko zaidi kwa mashabiki.
mimi naweza kuwa na mtazamo tofauti. Muonekano wa sasa hivi, makocha wengi wa kibongo hawana uwezo wa kufundisha hizi timu, na hizi timu zinakuwa zina mahitaji makubwa na matarajio makubwa. Kwa mfano sasa hivi ukiona kama timu tuseme Kagera, sasa hivi wanaweza wakaenda wakatafuta kocha wa kigeni kwa sababu wana matarajio makubwa. Ukiangalia Azam wanaweka pesa nyingi sana kwenye vilabu vyetu hivi hapa vya kibongo. Kwa maana hiyo sasa hivi timu zinakuwa zina matarajio makubwa kutokana na pesa ambazo Azam wanaziweka katika ligi kuu ya Premier League ya Bongo. Ndio mtazamo wangu mkubwa.
sasa, lakini ukiachia mbali masuala mazima ya kocha, tunataka kujua, je, ni sababu gani hasa ambazo zinawafanya labda wachezaji wanaotoka mataifa mengine, anatoka klabu moja kwenda klabu nyingine, kuto kuperform moja kwa moja jinsi ambavyo mashabiki na wapenzi wa mpira wanatarajia? Kwa mfano, amesajiliwa mchezaji labda kutokea Gor Mahia, labda kwa mfano ya Kenya, alikuwa labda katika kiwango cha juu, lakini amekuja kwenye timu kama labda Simba, Azam, Singida, Ihefu, lakini anakuja labda haonyeshi kile ambacho tulikuwa tunatarajia alipokuwa labda Gor Mahia. Unadhani sababu gani hasa ambayo inafanya wachezaji hawa kushuka viwango au kutoonyesha kile ambacho wanacho wakati wa usajili, jinsi Ambapo walikuwa wameaminika kabla ya kuhamia kwenye klabu nyingine.
Unajua kaka, sasa hivi ligi yetu imekuwa kubwa sana. Ligi yetu ni kama ya 8 barani Afrika kwa sasa hivi, ligi bora barani Afrika ya 8. Kwa maana hiyo ligi imekuwa kubwa. Kwa maana hiyo yani wachezaji hao wanaokuja hapa wanatarajiwa kuwa ni wachezaji wakubwa. Kwa mfano ukienda kumchukua mchezaji nje ya nchi huko, akija kwenye klabu yako akikufanyia tofauti na wewe matarajio yaliyokuwa yanatakiwa, mchezaji yoyote hatakaa. Unaona mkuu? Kwa maana hiyo yani.
Nadhani zaidi labda tuende kwenye pointi ya maana.
Unapomnunua kwa kuwa umemnunua kwa sababu umeona matokeo yake ya msimu ulio wa jana, lakini ya mwaka wa juzi si amecheza, alikuwa kwenye hali gani ya kimsimu, ya mwaka uliopita wake, ya nyuma yake. Kwa hiyo lazima unapotaka usajili uangalie mtiririko wa ule mchezaji kuanzia labda msimu, kama ni mtu amecheza miaka 5, ile misimu yake mitano ile mfululizo amecheza kwenye kiwango gani? Sababu kuna mtu mwingine anapata zali tu la mentali, msimu huo unamwakia. Kimemwakia, umemsajili, msimu huo msimu unaofuata kimeanguka. Ikianguka unaanza kumlaumu mchezaji, kumbe wenyewe mliomsajili ndio mliokosea. Yaani unatakiwa kukuta usajili mchezaji.
Hapo mimi naweza nikawa na mtazamo tofauti kufuatana na jinsi makocha wa kigeni wanavyoaminiwa kuliko makocha wetu wenyeji. Kitu kikubwa kinachosababisha ni kwamba sisi wenyewe shirikisho la mpira wa Tanzania halijajiandaa vizuri katika kuboresha hawa makocha katika shule za kuwaelimisha hawa makocha. Tumekuwa tukiamini katika makocha wa nje kwamba ndio makocha wanaofanya vizuri. Kumbe tunao makocha wa kwetu ambao tunaweza tukaanzisha shirikisho likawa limeanzisha elimu, kuwapa elimu jinsi ya uchezeshaji wa mpira na hata namna ya kusimamia mpira. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba sisi wenyewe hatuthamini vitu ambavyo ni mali ya kwetu. Sisi Watanzania hatuthamini kwa sababu tunamthamini mgeni. Mgeni naye anapokuja, yeye naye anakuja na formula yake. Lakini mgeni yeye kufikia hapo, mgeni yeye mwenyewe kule kwao amefundishwa pia.
Wapo hivi binafsi siwezi kulaumu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa sababu kuna vyuo vya ukocha vipo na unaona makocha wetu wengi kama Mgunda leo ana leseni ya CAF. Sikasoma, ana leseni, kaipata leseni, ana uwezo wa kufundisha timu yote kwenda Champions League. Anaweza akaisimamia kama head coach. Ukiangalia sasa hivi Simba pambana sana kumsomesha Matola. Wamesoma Ufaransa huko, kila msimu unaona Matola anaenda kusoma. Lakini wakija hapa hawakuoneshi kwamba amekipata kitu gani cha tofauti. Kwa kutofautisha na kina labda wakina makocha wengine ambao wafika timu ndogo. Wa tofautisha nao kwa sababu yeye kafundishwa, kashasoma na leseni kubwa kama Matola amekaa na makocha wengi wa wageni ambao wanakuja Simba. Zaidi ya misimu watano sasa Matola alikuwa yuko Simba pale. Wamekuja makocha wengi wakina Diego Gomez, wakina Kishingo, wakina Uchebe, Matola yuko pale. Amekuja Pablo, Matola yuko pale. Kaja huyu Robertinho, Matola yuko pale. Lakini Matola hata ukimpa timu leo hakuonyesha kitu cha tofauti kwamba yeye amejifunza nini nje ya elimu yake aliona kusomea huko Ufaransa, au makocha amejifunza nini kutoka kwao.
Mimi
Matola hakuoneshi.
Hamna mimi.
nadhani hapo sio kweli. Kwa sababu gani? Wako wanaoonyesha shida ni sisi mashabiki hatumwamini kwa sababu moja, ni mzawa tu. Hata kama atafanya vizuri bado tunazidi kumwandama, yani
Na pia sio shida kwamba si mashabiki. Shida iko hivi, kwenye makocha wa kibongo mara nyingi hapendi kujaribu. Yaani anaga kwa mfano kama anatafuta kocha. Sio kama Mgunda ametuma CV kwamba anaomba kazi pale Simba. Hakuna hajaomba. Yaani Simba anafaa kumtafuta Mgunda.
Tafuta hiyo.
Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana makocha bongo wanaweza katokea hata labda ramani ya kusema anaenda Burundi wapi. Hakuna makocha ya kibongo. Kwa hiyo tunategemea makocha ya kibongo mpaka aende akatafutwe na timu. Ushaelewa? Lakini hawezi kutuma CV kwamba timu fulani anatafuta kocha. Sasa nikaonyesha uwezo wangu pale. Kwa sababu sio lazima hapa Bongo kuna makocha wa kigeni kama Burundi, Rwanda, kuna makocha ambao wanakuja hapa na wanafanya vizuri. Kwa nini Bongo hawezi kwenda Burundi wapi kwenda kuonyesha uwezo wao? Na ndio tuwatafutie wakiwa kule Burundi au wakiwa wapi? Umeona? Kwa makocha wa kibongo mara nyingi hana hata wachezaji wa kibongo wako hivyo hivyo.
Lakini hata kama ni kutafutwa, hata wakitafutwa bado hawakuoneshi kwamba kuna kitu cha tofauti wanakupa.
na hata akionyesha bado unakataa.
Tumemuona Mkwasa amekaa Yanga muda mrefu. Tumemuona Juma Mwambuzi amekaa Yanga muda mrefu, lakini hajatupa kile ambacho labda kama ni Tsunami alipokuja Yanga.
Sasa unatakiwa uongee hapo kwenye pointi vizuri. Wakati huyo mkosa
Ya Burundi kule timu kubwa, angeonyesha uwezo tungemuona kule, tungemjua, tungejua, tungemthamini
Kwa hiyo labda
tunasema
kazi yake.
ngoja, kwa hiyo kitu gani ambacho kinafanya labda makocha wetu wasifanye vizuri?
hivi, mimi nakubaliana na hoja yako bro. Mimi nakubaliana na hoja yako vizuri. Lakini lazima uangalie kitu vizuri. Mgunda anaenda ligi ya Burundi, hiyo ligi itakuwa na ubora kama ligi ya Tanzania ili akue.
Kwani kina Kanu tumeona wapi mpaka akaja Bongo?
Sawa. Sawa, lazima uende unakuta sasa katika hiyo Burundi unakuta ni mmoja au wawili. Unakuta na wao walipata bahati ya kutoka nje ya Burundi, labda wakaenda Kenya, wakaenda Kongo, wakaenda kufundisha.
Hata baadhi ya kwa Bongo hamna hata mmoja ambaye tunamuona ambaye yuko nje maana anafanya vizuri.
Sasa hiyo inatakiwa labda watoke hapa waende Kenya au nchi nyingine.
Yaani hata huyo mmoja au wawili hatuna kwa Bongo.
Hatuna ambapo tunamuona yuko vizuri, yuko nje, anafanya vizuri. Tunaweza tukamuita Azam, tunaweza tukamuita labda Yanga, Simba, akafanya kazi. Hakuna. Lakini kwa Mgunda uwezo wake aliokuwa nao, alikuwa na uwezo wa kuendesha Gor Mahia, alikuwa na uwezo wa kuendesha labda APR, umeona? Na akafanya vizuri na tukamuona, na sio kama sisi Simba tukamuona tu Yanga. Akaona akaonekana hata timu kubwa hata Wydad na timu nyingine nyingi, na akaenda mbali zaidi. Na baadaye Simba akawa anamtaka Mgunda ambaye ni mzawa. Ushaelewa?
Nadhani na hiyo gharama ya kujiongezea CV inakuja mteni wapi bro?
Anaenda mbele zaidi.
Mteni unakuja ni pale pale. Ili uweze kwenda, ili uweze kutoka Bongo, ili uweze kuinuka kiwango, lazima utoke kwenye level ambayo iko tunasema 10 bora uende 9 bora. Lakini ukitoka 10 bora ukaenda 18 bora, wewe unaenda drop tu.
Na kwa wachezaji nadhani kwa swala la wachezaji mimi ninachokiona.
Lazima utoke chini uende juu. Sasa unaambia mchezaji anatoka Bongo aende Kenya, tunasema kama vile kaenda chini. Hey, huwezi sema mchezaji ame grow up. Huyo anasema huyo ame lazima atoke nje, tuseme labda ameenda Kongo, hapo nitasema sawa.
Sasa Justo, hilo.
Hapo amenyanyuka.
Lakini sasa Justo hapo.
Ametoka nje ameenda Sudani, hapo amenyanyuka. Ametoka nje ameenda South Africa, hapo amenyanyuka.
Mimi sema nimeshuka.
Ametoka nje ameenda Zambia, tunasema ameshuka. Sababu sisi tunaenda kuchukua pale Zambia, ina maana Zambia pale iko chini yetu.
Ngoja kwanza Justo. Ngoja. Justo, ngoja kwanza. Kwani ukiangalia Miquissone ametokea wapi kabla hajaenda kwa nani Udisongo?
Ili anyanyuke lazima aende juu. Lakini nataka mimi nataka kujibu.